Lugo, mambo vipi?
Shwari brother.
Mzuka mwingi.
Yaani Mungu anabariki kwa kila njia.
Naona umepoa.
Kaka, napambana sana ndugu.
Naambia upambanaji wako imeshatokea watu wakakudiscourage, labda ukasema da, haya mapambano kama ndio hivi, bora nikae pembeni tu nifanye mission nyingine.
Ipo. Unatembelea nyota ya Kanumba, Mama Kanumba akupeleki kokote. Mama Kanumba na ugomvi na watu wengi, tayari nao watakuwa wagomvi wako. Kanumba alikuwa amegombana na watu wengine ambao wajui, tayari watakuchukia. Ya, vitu kama hivyo.
Watu wanasema wanatembelea upepo wa Mama Kanumba, lakini pia wanasema Mama Kanumba amegombana na watu wengi, kwa hiyo inaweza kukuharibia wewe.
Ya.
Hizi wewe unazipokeaje wewe?
Kiukweli inapokuja situation kama hiyo, mimi ile ni familia yangu. Imenilea, inanisapoti. Siwezi kusaliti familia yangu. Kwa hiyo inabidi sasa mimi kuna mengi siyajui, kama kuna ugomvi ambao upo kwa wale kwamba kagombana na watu wengine ambao mimi siwajui. Kwa kweli mimi naamini mimi kama nimemkosea mtu basi nitaogopa kutoka kama nimemkosea mimi kwamba da nimekosea sehemu fulani, safari yangu itakuwa hivi. Lakini kama nikosea mtu mwingine, mimi nitafika kila sehemu pasipo na wasiwasi. Kwa hiyo ninachoamini mimi ni kupambania nafasi yangu, na naamini pia Mwenyezi Mungu ananibariki kwa sababu ninaona stage nilipotokea na hapa nilikofikia. Kwa hiyo nahisi sina ubaya na mtu na hakuna mtu ana ubaya na mimi. Yeah.
Ndugu wako na au karibu wako na Mama Kanumba ukoje?
Ukaribu wangu mimi na Mama Kanumba, Mama Kanumba ni bibi yangu. Ubibi umekuja vipi? Ana urafiki mkubwa na wazazi wangu wa miaka mingi. Nimezaliwa nikiwa namuita bibi na mpaka leo amenichukua kama mjukuu wake. Nipo napiga kazi, na support, nasaidia kwenye familia. Ya hivyo.
Sawa. Mama Kanumba ni bibi yako. Nimeona kitu ambacho kiliongelewa sana miezi kadhaa nyuma hapa na Zumaridi kutoka Mwanza huko, alisema alikutana na Kanumba na vitu kama hivyo, lakini pia kuna siku kwenye kukutana na Kanumba, Mama Kanumba naye alikuwa pembeni, aliongea vitu vingi sana kuhusiana na ile. Kwenu nyie kama wewe mjukuu wa Mama Kanumba, lakini pia Mama Kanumba pia ni mtu wako wa karibu, kile ambacho kiliongelewa na Zumaridi kilikuwa kina ukweli wote kuwa alikutana na marehemu Steven Kanumba?
Hakuna ukweli wowote, ila ukweli uliopo ni kwamba Zumaridi ni alikuwa anatafuta kiki. Ili kiki yake iende, alikuwa anamtegemea Mama Kanumba kwamba atakapotoa ushuhuda wa uongo, maana yake watu si wataamini kwamba yeye ni mzazi wa Kanumba, yule ni mwanae. Kwa akisema yeye mzazi kwamba hiki nimekishuhudia, nimekiona, basi Watanzania si wataamini. Akasema mama kaona mwenyewe. Kwa hiyo yule alitumia njia hiyo, lakini ikashindikana. Ya, haikuwa na ukweli wote, yule ni mwongo, na nafikiri pia Watanzania wameliona kwamba yule ni mwongo. Kwa hiyo hata yote kayazungumza, lakini hakuna mtu aliyemwamini. Aliyemwamini basi labda atakuwa ni familia yake, watu wake wa karibu. Yeah.
Zumaridi lakini alienda, anasema ameenda huko mbinguni na nini, kakutana na jua na vitu kama hivi.
Inawezekana labda mbingu ziko nyingi, mimi siyajua katika hilo mbingu gani alienda. Kwa kweli mimi sina uhakika. Yeah.
Naamini kwenye kiki maarufu hapa Bongo, namkubali sana kwa jinsi ambavyo alivyo na nini. Kumkubali kule ulikuwa unamkubali kwa aina gani, kimahusiano au kivipi?
Kiukweli Irene Uwoya mimi nilikuwa nampenda. Nilikuwa natamani sana. Unajua bana, sisi vijana bwana, na wengine bwana sikufichi. Unajikuta kudate na mwanamke ambao mnalingana lingana hivi, kupishana kunakuwa ni kwingi. Ndio maana unajikuta mahusiano watu wanapishana kidogo. Binti na kimo fulani. Kwa hiyo kutokana na zile mawazo, ile mawazo ya utoto, sijui niseme hivyo. Yaani nilipelekea kumfikiria sana yule mwanadada mzuri, anapendeza. Nikimuona tu hoi, kwao nikampenda. Yeah.
Una hela?
Shida sasa inapokuja sasa. Upendo gani? Nampenda kama dada yangu mimi, nampenda kama dada yangu. Irene Uwoya, I love you so much. Nakupenda kama dada yangu. Kikweli utani na tunaongea vitu vingine serious. Mimi Irene Uwoya nampenda kama dada yangu. Kikweli nampenda sana. Ni katika Bongo Movie wanawake ninawapenda sana Bongo Movie. Namba 1 Irene Uwoya. Yaani ukimtoa yule nitachagua na nitabidi nipewe muda wa kuchagua, ila Ukisema tu taja popote iwe usingizini, namtaja yule. Na sijui nampendaga tu, unajua ipo tu kwamba mtu anaweza akakupenda hata wewe ndugu yangu. Mtu anakupenda tu vile jinsi ulivyo. Sio kwamba wengine eti kwamba ni wabaya, yani ni moyo wangu tu kwamba yani umepitiliza. Yeah.
Sawa, kuna comment moja niliona kwenye ulikuwa ukizungumzia swala hili la Irene Uwoya, kuna mtu mmoja akacomment pale akasema kuwa huyu mbona age yake ni kama akina Paula na nini. Nikasema okay, Lugo B haujamtazama labda kwenye age zile za kina Paula, au Paula ni moja ya watu ambaye unamuadmire na nini.
Mtu kama Paula sidhani kama tunaweza tukawezana. Unajua bana, mkilingana sana pia kwenye mahusiano so vyema sana. Mimi nachokiamini ni hicho kwamba inabidi kidogo mpishane. Alafu yule ni mtu ambaye yupo kwenye masuala ya mitandao sana. Na vile vile pia kama kamshindwa Rayvanny, mimi ni nani? Tumwacheni Marioo bana. Marioo ndo
Mario ataweza?
Marioo Naisa anaweza kaweza. Naisa ataweza, ila kashindwa Rayvanny unajua. Rayvanny karudi kwa mke wake. Kwa mke wake. Na mimi nimependa, lakini
Ambacho umependa.
kiukweli mimi kitu ambacho kingine nakipendaga sana kwenye mahusiano, hata mimi pia najifunza kitu kimoja tu. Nataka niwe kama babangu. Yaani mimi natamani niwe kama babangu. Yaani mimi ndo niwe yule yule babangu ndo niwe mimi. Alafu mke wangu awe kama mamangu. Yaani vile vile alivyo mamangu. Hekima, upole, upendo, uzuri, basi natamani sana tu kwamba niwe hivyo. Ili unajua babangu mimi ninachompendea ni kitu kimoja. Toka kamuoa mamangu hajawahi kuwa na mke mwingine, hajawahi kuwa na mtoto mwingine nje, na nampenda mamangu, na mimi babangu ananipenda. Niseme tu kwamba hivi familia yangu inanipenda na nawapenda. Kwa hiyo kuna vitu vingine babangu alizungumzaga, mwanangu, usije ukagombana na mwanamke ambao umeanza naye maisha au umezaa naye. Furahia kuona watoto wako wakiwa sehemu moja, kwa mama mmoja, kwa baba yule yule mmoja. Sio ile unakuwa na mtoto mama sehemu nyingine, baba sehemu nyingine, kiasi cha kwamba mtoto akipigwa na baba hana pa kukimbilia zaidi ya polini. Akipigwa na mama, baba hayupo, hana pa kukimbilia zaidi ya nini? Polini. Lakini kama mama yupo, baba yupo, mtoto akipigwa na mama anakimbilia kwa baba, pigwa na baba anakimbilia kwa mama. Kwa hiyo na mimi pia najifunza pia, nitakapopata mke sitamwacha na sitotamani tena kuachana naye wala kugombana naye, ili tu mambo yaende, yule nitakayezaa naye ndo maisha yangu yaende hivyo. Kwa hiyo Rayvanny alichokifanya pia mimi nimependa sana. Yeah.
Kuwaza kufanya kiki labda ili muziki wako utoboe watu wasikilize na nini.
Kiki inamsaidia mtu anatoboa, lakini pia kiki ina vitu viwili. Inaweza ukafanya kiki ikakuharibia kila kitu, hata kile ambacho ulikuwa unakiandaa kikawa kizuri kwa watu. Unaweza ukafanya kiki ikakutengenezea uzuri kwa watu na ukapendwa na watu. Lakini sasa kiki na kitu kimoja inategemeana na kiki yenyewe, kwamba unaweza ukafanya kiki ambao watu wakakupenda kupitia hiyo kiki na ukawa comedy mzuri. Kwa kama ulikuwa msanii huwezi kuimba tena, utakuwa comedy ili watu wakufurahie kutokana na walivyokuchukulia. Unaweza ukawa kama mfano kama tulivyozungumzia ndugu yetu, japo sipendi sana kumtaja jina lake mara kwa mara, kama Zumaridi, katengeneza kiki ambayo haina faida na sijaona faida yoyote kwa kile ambacho alichokifanya. Mimi sioni kama kuna mtu anamfuatilia Zumaridi kwamba mimi nimemfollow Zumaridi kwa kufuatilia habari zake. Unaona? Nafikiri vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa, unadhani nafasi ambayo upo sasa hivi kama marehemu Steven Kanumba angekuwepo ungekuwa mbali zaidi ya hapa?
Naamini kabisa mimi ningekuwa ni kama level za kina Marioo, kina Rayvanny hivi. Yeah.
Unaamini hivi?
Naamini hivyo kama angekuwepo.
Nimepata nafasi ya kuisikiliza ngoma yako, lakini pia kuitazama video, bonge moja la video, lakini pia idea ambayo ipo mule ndani, kile ambacho umekiimba. Tumeona marehemu Steven Kanumba alikiimba kwenye moja nadhani ya filamu zake. Kwa nini uliamua kurudia kile ambacho marehemu Steven Kanumba alikiimba?
Kikweli nilichokirudia, Ndio maana najitahidi sana kuweka wazi watu waelewe ni kwamba ni ubunifu pia ambao nimeufanya na ni uhalisia pia ambao uliopo kwenye familia yetu, kwa sababu bibi yangu aliniambia kuwa tengeneza nyimbo ya kumenzi Kanumba, yaani kumweleza Kanumba, fanya kama unamweleza Kanumba habari fulani ya toka ameondoka mpaka leo hii, unaona bwana. Alafu tutaiachia siku ya Kanumba Day. Ilishindwa kutoka Kanumba Day kwa sababu pia ilikuwa nimeshuti video, lakini video sikumaliza. Nilishuti nusu kwa sababu mambo ya kuungaunga, mambo magumu ndugu yangu. Ungaungaji wetu ndo kasababisha video imechelewa kutoka, lakini nashukuru Mungu video imetoka. Idea yake imetoka kwa Mama Kanumba, na yeye ndo alinipa hilo wazo, na mimi nimekuja kuingiza ukweli ambao naufahamu, na kwa sababu pia tumeshahaswa sana kuwafuata mastaa kwa sababu ya jambo langu mimi. Unaona bwana, tuna jambo tunaomba watupe support, lakini wale ambao niliamini huenda safari yangu wataisupport ndo wale ambao pia sijawahi kuona mchango wao kabisa kwangu mimi. Na sio kwamba tu basi nisione mimi tu, hata bibi yangu kuna vitu vyake vingine pia navyowaza, hata kwamba akimpigia simu mtu fulani akiamini maana anaweza kanisaidia hata kunisaidia kwenye moja na mbili hivi niweze kulisolve hili swala. Akishajua tu Mama Kanumba, kata simu. Hivyo kwa vile vitu vimekwenda, vimekwenda, miaka inakwenda. Na mpaka sasa hivi watu uzuri ninachokiongea pia wanaona. Unaona bwana kwamba mambo jinsi yalivyo. Unaona bwana. Ila nashukuru Mungu tuko salama. Nyimbo ni hii hapo, uhalisia wa nyimbo ni ukweli, na kila kitu nilichokifanya sijakosea. Nafikiri nimeweka mambo wazi tu. Na watu waendelee kutusupport tu. Sijataja jina la mtu vibaya, nimezungumza tu nyimbo vizuri. Wamesapotiwa na Kanumba ni watu wengi. Kabisa.
Kwa hiki ambacho umekiongea kuwa kuna watu ambao uliwategemea watakusaidia labda kwa sababu labda una undugu na Mama Kanumba na vitu kama hivyo, na wamekataa kukusaidia. Kwa Mama Kanumba pia iko hivyo, kuna watu wanamkataa kumsaidia kwa sababu naamini marehemu Steven Kanumba amewasaidia wengi sana kwenye ile game la filamu.
Na ndo lengo la bibi yangu kusema mimi nisapotiwe ili yeye aachane na mambo ya mitandaoni, kwa sababu watoto wake mama zangu wakubwa wale wanadai kuwa sasa hivi umri umeshaenda, mambo mengi kwenye mitandao ili yaache, basi hata mimi basi hata nipate nafasi ya kuweza kuleta hata sabuni, kuleta chochote. Nikishapata mimi kuleta chochote, yeye hawezi kuhangaika, kwa sababu hata sasa hivi anahangaika haya mambo ya movie na vitu vingine, kwa sababu pia hakuna namna. Unaona, lakini kama ikipatikana namna kwamba nimepata afadhali, kwamba naweza kununua kitu nikaleta nyumbani, naweza kupata chochote tukafanya hivi, hamtamuona. Mimi nakwambia ukweli, wanisupport wa Tanzania wataona kama watamuona tena vile. Ni shabiki wanamshabikia anafanya vizuri, lakini pia atafanya vizuri kwa nafasi pia kwa kupumua, sio kama sasa hivi. Yeah.
Mmoja ya watu wa karibu wa marehemu Steven Kanumba ni Wema Sepetu. Kuna taratibu zozote usha kuzifanya labda kumtafuta Wema Sepetu kusupport kwa namna moja ama nyingine?
Wema siwezi kuzungumzia, nishie kumtafuta lakini tusizungumzie hilo swala kwa sababu mimi ni bado safari yangu ni ndefu. Ninaomba tu support and support. Na nampenda sana na anapendwa sana pia na bibi yangu. Pia ni mtu ambao natamani sana nione mchango wake, hata akiniposti tu nitafurahi sana. Yeah.
Post tu unafurahi.
Yaani akiniposti tu support yake itakuwa yani ni kubwa sana kwangu mimi. Akiposti tu hata nyimbo yangu bana kipande bwana hivi msupportini kijana, basi mimi nitafurahi sana.
Kwa nini hutaki kumuongelea sana Wema Sepetu?
Sitaki kumuongelea sana.
Why?
Hapana, tuachane nayo. Tuache tu.
Usha DM sana, ushampigia simu sana hazishikwi.
Yaani nakwambia kwamba hivi nikisema kwamba tuzungumzie, hakuna msanii wa Bongo Movie ambao sijamtafuta. Ambaye sijamtafuta sijui ni nani. Na kama akiona labda mimi sijamtafuta labda kwa sababu hata kwenye simu yangu na namba zote. Mimi nishaongea paka na Hamisa Mobetto tufanye ngoma kabisa. Akaniruhusu fanya ngoma, nimefanya ngoma, nikamwandikia na verse yake kwamba hapa tunaenda kumaliza jambo. Lakini Tusizungumzie vingi sana. Nashukuru, naamini ipo siku tutafanya jambo. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.